Siku ya 8 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tafakari yetu leo ina kichwa kinachosema ninyi ni nuru. Soma pamoja nami kitabu cha Mathayo sura ya 5 fungu la 14 mpaka lile fungu la 16. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ubinadamu hauna nuru kwa sababu binadamu wote tulianguka dhambini. Neno la Bwana linasema kupitia mmoja dhambi iliingia duniani. Kando ya Kristo ama nje ya Kristo, sisi ni kama mshumaa uliozimwa. Lakini tunapoligeukia jua la haki, tunapogusana na Kristo, nafsi yote inaangazwa kwa mng'ao wa uwepo wa mbingu. Wafuasi wa Kristo wanatakiwa kuwa zaidi ya nuru kati ya wanadamu. Wao ni nuru ya ulimwengu. Malaika wa utukufu wanasubiri kuwasilisha kupitia kwenu nuru ya mbinguni na nguvu kwa roho zilizo tayari kuangamia. Hiyo ni nukuu kutoka kitabu cha Thoughts from the Mount of Blessings, ukurasa wa 40. Msikilizaji mpendwa, je, umesoma nukuu hapo juu pamoja nami? Pengine rudia tena kuisoma kwa muda wako. Je, unatambua ya kwamba malaika wanasubiri kufanya kazi kupitia kwako ili kuwafikia watu waliopotea? Hilo si ni jambo la kushangaza. Katika siku hizi 40 za maombi, unakaribishwa sio tu kujazwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya utakaso wako wewe mwenyewe, bali pia ili ushiriki kwa namna iliyo hai katika kupeleka ukweli, upendo na haki ya Yesu. Kristo anakuita na anataka uwe mbia katika kazi ya kueneza Injili katika ulimwengu wote. Fikiria kuhusu familia yako, fikiri kuhusu marafiki zako, fikiri kuhusu majirani zako, fikiri kuhusu wafanyakazi wenzako. Siku ya leo muombe Mungu akuoneshe ni yupi anahitaji nuru ya Yesu katika maisha yake, akuoneshe kuwa ni yupi unayepaswa kumwombea na hasa kumfikia katika juma hili. Katika maombi yako siku ya leo na kutia moyo, omba kwa dhati kwa ajili ya yale majina 7 ambayo umeendelea kuyaombea siku hadi siku. Muombe Mungu akusaidie kuona haja za watu unaowaombea na akupatie hekima ya namna ya kuwasaidia. Na msikilizaji, ombea taasisi za matibabu, taasisi za Kiadventista katika maeneo yako na ulimwenguni kwa ujumla. Bwana azibariki zikaendelee kutoa huduma njema kwa watu ambao wanahitaji kupata uponyaji. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Baba, tumejifunza ya kwamba umetutenga kuwa nuru ya ulimwengu. Bwana, shetani wakati mwingine ametuangusha na kutugaragaza kwenye matope ya dhambi kiasi kwamba nuru yetu imefifia. Baba, katika siku hizi 40 za maombi tunakuomba tuamshe tena. Baba, ile nuru iliyozima katika maisha yetu, Bwana iwashe ili tuendelee kuwa mabalozi wema, mabalozi ambao tunakuwakilisha wewe. Pamoja na haya yote, Yesu, tuna mahitaji ya aina mbalimbali. Yesu, tutendee. Bwana, tutembelee. Bwana, jibu mahitaji ya maombi yetu sawasawa na mapenzi yako, kwa sababu wewe ndiye Mungu pekee uwezaye kutusaidia. Tunaomba hivi tukiamini kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba